Assalamu alaikum guys, karibuni sana, ndio tunakunywa chai. Na nikiendelea kunywa chai nilikuwa nataka kuwafundisha kuhusu dawa moja juu nimeona iko hapa kwa meza tu nimekaa. Nikasema ni kwa nini nisishare na nyinyi, cause wanga tunaongea sana kuhusu madawa nyingi, lakini maybe mahali huko huwezi ukapata ile dawa yenye dawa baadhi za dawa, lakini maybe unaweza ukakuwa na dawa kama hii uko hapo kwa nyumba ya Mwarabu na kuna dawa kama hii iko hapo, so unaweza ikakusaidia sana kama uko na unataka control sukari level yako, uko na pressure, na sana sana nataka kuongelea kuhusu vidonda za tumbo. Imagine itakusaidia sana guys. Unaona carrot? Unaona hii? Hii inaitwa plant egg ama mbiringanya. Hii mbiringanya inatengenezangwa juice. Sawa, na hii carrot inatengenezangwa juice. Utachanganya zote. Sawa. Carrot nilisema unaweza changanya carrot, cucumber, apple, carrot na viazi na ukiweka turmeric. Vidonda za tumbo zinanyamaza hapo hapo, na inalainisha digestion yako na inalainisha utumbo wako. Na guys, bila kusahau niliwaambia mtu yote anasumbuliwa na vidonda za tumbo, cayenne pepper ni dawa. Cayenne pepper inakuwa pilipili hapa, ikifika kwa tumbo sio pilipili, ni dawa ya kansa, dawa ya ulcers, dawa ya kila magonjwa. Dawa za inafanya damu ina circulate vizuri, inaua bakteria, inaua kila kitu kwa tumbo yenye haistahili kuwa pale. Cayenne pepper. Lakini hii ni kitu hautaambiwa na daktari wa hospitali, isipokuwa watu wa miti shamba ndio watakuambia hii. Unaambiwa usikule pilipili, lakini pilipili ndio inakuponya. Unaambiwa usikule ndimu, lakini ndimu ndio iko na vitamin K, itakuponya. Utaponaje? Hmm? So guys, ukipata mbiringanya yako, na siku zote zoea kujipandianga hizi vitu. Ukijipandia ni better. Hizi vitu zote za asili yenye umepanda, kama uko na uwezo wa kuweza kupanda hizi vitu, panda. Kwa sababu unaweza ukapanda na ukakosa kuzipatia fertilizer ama dawa. Unazipatia tu fertilizer ile ya mavi ya ng'ombe, mbuzi, kuku, hivyo. Inakuwa imetengeneza dawa yake. Na ndio mnaona dawa za misitu zinatusaidia sana kuliko zile dawa zinapandwa na fertilizer. Wazungu saa hizi wamecamp, wametengeneza mashamba Kenya. Wanapanda madawa wakilete sijui huku ama wakipeleka wapi, lakini ubaya zinanyunyishwa nini? Zinanyunyishwa dawa. Hata niliona kivumbazi wamepanda nyingi sana hiyo njia ya Limuru. Kivumbazi nyingi sana na kina saji na hizi dawa zote zenye nawaambianga mpaka milk thistle wamepanda. Niliona hivi kwa video fulani wamepanda, lakini zinatiwa dawa. Sasa hiyo huwezi ukafananisha na yenye mimi nachuna hapa kwa Waiguru yenye haina dawa. Hiyo hata hiyo yenye hata yenye imewekwa kivumbazi yenye imewekwa dawa hata haiwezi ikakutoa majini, haiwezi ikakutoa nuksi juu imeshapigwa dawa. So guys, hii unaweza uka blend ikiwa mbichi kama una uhakika iko vizuri, na unaipasua katikati juu inakuanga na wadudu. Uangalie kama ndani iko vizuri, then we blend kama juice, usunze, uisage, usunze, then ukunywe. Inakusaidia control sukari level, inakusaidia cholesterol, inakusaidia digestion, inakusaidia vidonda za tumbo kupona. Hii biringanya ina madini moja nzuri sana, ni nzuri kwa heart hii, na inakulangwa kama mbichi, unakatia kwa salad unakula. Mi napendanga kuikula ikiwa mbichi, ni tamu sana, tamu sana. Kama utaweza ikata, kama ukule, uitafune tu kama mbichi ama uikate kwa salad ukule asubuhi kwa empty stomach. Nzuri sana. Wafilipino wanakulanga ikiwa mbichi. Ikiwa mbichi ndio inakuwa na faida, ukishapika faida inaenda, lakini ukichemsha na ukiblend itakuwa nzuri kwa vidonda za tumbo. Ama ukule hivyo itasaidia sana. Mi naipenda sana kuipika, kuikaranga, kukula na kanyama, hata kukula na mayai.
Inakuanga nzuri sana hii. So kama unaweza ukaipata hapo kwa nyumba, Kama unaweza ukaipata hapo kwa nyumba ya mahali huko, jua ni dawa ya ulcers. Kama uko na ulcers, hiyo juisi yake ikiwa peke yake, usimix na kitu ingine, nzuri sana. Ama uitafune na ukae 30 minutes. Na siku zote ukiambiwa ukunywe dawa yenye unakunywa ukiwa empty stomach, inamaanisha utakunywa ukiwa empty stomach na ukae 30 minutes ndio ukule kitu. Guys, si tumelearn? Si tumelearn ka kitu? Ndio nawaambianga msubscribe, mfinye notification, tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kulearn. Sawa? Mbarikiwe sana, muwe na Ijumaa. Muwe na Ijumaa Mubarak. Eh? Not Ijumaa, Jumamosi. Nilikuwa najua leo ni Saturday, lakini nilikuwa najifanya, si unaona vile tunajifanya ati Kiswahili, ati nilikuwa nataka kusema Jumamosi, lakini naye shetani. Shetani anajua kuaibisha watu sana. So mimi nilikuwa naona niko correct, kumbe ni mosi. Jana ndio ilikuwa Jumaa, leo ni Jumamosi. Muwe na Jumamosi nzuri guys, eh? Tuendelee kubarikiwa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Najua mnabarikiwa na mnajua mnapona kwa sababu Mungu lazima awaponye. Mungu ni mwingi wa rehema. Sawa? Mungu anatupenda sana. Mungu anatujali sana. Mungu yani anatuambia wakati tuko na shida na tatizo lolote, Mwenyezi Mungu anatuambia kujeni mniombe mimi. Eh? Ita Mungu majina mazuri. Ukiamka tu hivi, anza kuita jina Mungu majina yake mazuri yenye unajua. My friend, take your time kubembeleza Mwenyezi Mungu. Juu huyo marejeo ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa huko kwake, tulitoka kwake na imagine tutarudi kwake. Usibembelezane na vitu za dunia. Usijaribu kubembelezana na vitu zenye zinaisha, zinapitwa na wakati, vitu zenye zinazeeka. Utakimbizana na binadamu azeeke, uzuri wake uishe. Kimbizana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukikimbizana na Mwenyezi Mungu atakuletea vitu vizuri. Na guys, muwe na subra. Subira siku zote huvuta heri. Hata kama uko hapo kwa kitanda, umekunywa madawa huponi, kuwa na subira. Kwani wewe ni ndio mzuri kushinda Ayubu mwenye alikuwa na vidonda sijui miaka ngapi, na baadaye akapona na Mungu akamrudishia kitu baada ya nyingine? We mbona una lose hope? Usi lose hope. Usi lose hope hata kidogo. Kuwa na imani. Usikae hivi ati uone ni kama mambo yako yamechelewa. Hujachelewa kuoa, hujachelewa kuzaa, hujachelewa kuolewa, haujachelewa kupona. Ile hali unapitia, my friend, Mungu anakujua, anajua. Na chuma mzuri ni yenye imepitishwa kwa moto. Kwa hivyo unapitishwa kwa hiyo moto ndio ukuwe strong. Uwe mwalimu wetu wa kesho. Hata kama marriage unasikia sahi inawaka moto. Eh? Kama marriage kuna, unajua kuna vitu zenye unaweza ukavumilia kwa marriage na kuna zile vitu zenye huwezi ukavumilia kwa marriage. Ndio maana Mwenyezi Mungu hapendi divorce, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia kama hakuna maelewano, basi toka. Na wakati mmoja wetu ametoka kwa divorce, ardhi ya Mwenyezi Mungu hutetemeka hivi. Kwa sababu gani? Ile shida hufuatia, watoto wanaumia na mwanamke unaumia. Hata wanaume wanaumianga. Wanaumianga. Ni ile tu wanaume tu ni mwanaume tu atajikaza. Lakini wanaumianga sana. Sana. Kama hujai achwa na mwanaume akakwambia after kuoa, ama kama hujai achwa na mwanamke akakwambia after kutoka, kila mmoja lazima anapatananga na changamoto. Ndio hapo unasikianga shetani mwenye umemzoea ni better than malaika mwenye humjui. Kwa hivyo nataka kumaanisha, vumilia kama inawezekana, kama hauchapwi, kama mtu hakuchapi na mtu sio malaya. Unajua kuna ile umalaya mtu atakuletea ugonjwa, na kama ni kukuchapa mtu atakuumiza ama akuue ama akufanyie kiwete. Vitu mbili kwa marriage, kimbia. Lakini kama ni vitu zingine, hai, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Manyanya zetu waling'ang'ana. Nyanya yetu alikufa tu akisema anaenda kwao. Akipaki nguo na ako 90 years, alikufa akiwa 90. Alikuwa anasema ataenda, na bwanake alishakufa kitambo.
Lakini alikuwa anasema ataenda, watoto wanamsumbua, wajukuu wanamsumbua. Alikuwa anasema nitaenda kwetu, nitarudi kwetu. Sasa unashindwa yawa shosho wa miaka 90 ata. Kwa hivyo tuvumilie, kama inaweza, kama kwa ndoa yako haina vita na umalaya, my friend, vumilia. Na ukiona bwana wako anafanya umalaya sana, mwambie aoe atulie, mkuwe wawili. Lakini shida ni mtaishi kwa amani, kutakuwa na amani. Hiyo ndio sasa ile kitu mtu uliza. Kama tungekuwa na amani, hata tukiolewa wanawake wawili, mi najua wanawake wengi wangesema oa, kwani iko nini? Lakini ile kitu pia inakujanga inaleta shida. Huyo mwenye unaleta hatakujaje, akoaje? Na unajua sisi wanawake ni mashetani. Sasa hii ndio ile kitu inapatianga mtu stress. Utaanza mume wako alikuwa anakuonyesha madharau mpaka ukasema oa. Akisha oa, sasa unaanza kuonyeshwa madharau na watu wawili. Si utakufa? Hii ndio inaletanga shida. Hii ndio inaletanga shida. Unless anaoa mcha Mungu. Wacha Mungu wako wapi? Wacha Mungu wako wapi guys? Si mbarikiwe. Na tuzidi kupona. Unaona? Lazima tukunywe madawa, lazima tuelezane ukweli, lazima unajua words ndio chakula ya roho. Maneno ndio chakula ya roho na akili. Na kusikiza ni vizuri. Ile kitu yote unasikiza uanga inastoliwa hapa, inawekwa hapa. Kama una shida yote ya brain ya kusahau, kila kitu iko hapa. Siku moja inaweza ikakusaidia. Mimi vitu mingi sana nilikuwa nikiambiwa, leo hii naonanga zikinisaidia. Wacheni nifunge na kitu kamoja. Kuna mama, kuna wakati juu mimi nilizaa nikiwa under age. Sasa tulikuwa tukienda mahali nikisema niko na watoto, naona kila mtu ako hivi. Haya, nikienda kliniki naambiwa we msichana, ako wapi mama mtoto? Nasema ni mimi, kila mtu ananiangalia hivi. Alafu guys nilikuwa mkonde, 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 mkonde. Nilikuwa hafifu. Yaani nilikuwa mkonde ile hata sikuwahi dhania nitamea kitambi. Kitambi tu. So hiyo kitu ilikuwa inanikasirisha juu wakati mwingine nilikuwa naulizwa maswali, kwani wewe? Kwani wewe? Kwani wewe? Hiyo kitu ikaanza kunikasirisha. So ikafika mahali kunaweza kuwa na kitu ka wasichana. But mimi najisikia mimi ni msichana, so naenda. So mimi nilikuwa hivi, kukiitwa kasemina ka wasichana naenda, ka wamama ninaenda. Alafu my friend, mimi nilikuwa naeka watoto chini juu sasa unapata mimi juu nilikuwa napenda kati kabisa, hata wa leo mimi hucheza. Hii kitu haijaitoka kwa akili. Nilikuwa naeka mtoto chini, kuna wenye wananiangalia mtoto, sasa tunacheza kati. Kati tunacheza. Wakati siku moja tulikuwa tunacheza kati, na sasa nilikuwa tu kwa kambi. Tunacheza kati. Sasa tukicheza kati, niko na ndio ule baba mtoi anakuja, ndio ule. My friend, nikachukua mtoto na nikakimbia. So mama mmoja siku moja akaniita akaniambia, nikwambie kitu we. Unaona baada ya miaka 10, hiyo time aliniambia baada ya miaka 10 utafurahia sana kusema wewe ndio mama hawa watoto. Ai, 1 2 3 4 10, nitakuwa na miaka ngapi? Yetu alitumia baada ya miaka 10 nitakuwa na watoto. Hapo najua miaka yangu. Guys, leo hii hakuna kitu najivunia kama kuambia, mnasikianga mimi nawaambianga niko na watoto wako university. Kuna mwenye anaenda second year university. Nikiambia watu wanasemanga uongo. Watoto wangu wakiongea na mimi wakiwa university, unasikianga watoto wangu wakisema, "Guy, huyo ni mama yako. Guy, mnaongeaje kama ma friends?" Juu mimi venye nakuanga hivyo ndio nakuanga mpaka kwa watoto wangu. So hii kitu nimekuja kuienjoy sana. Sasa nimekuja kukumbuka kale ka kitu niliambiwa na ule mama baada ya miaka 10 utaenjoy. Guys, ninaenjoy. Lakini siwezi nikaambia mtu azae akiwa under age ama uzae ukiwa mdogo. My friend, kuna changamoto nyingi. Changamoto ni nyingi juu unakujanga kufurahia wakati sasa umegrow. Na ujue una growing na watoto wako. Una grow na watoto na kuna mistake nyingi sana unaweza ukafanya kwa sababu uko na stress ya kuzaa mapema. Unaona, unajiingiza kwa maisha yenye bado yani bado umri wako, bado uko na utoto, unataka kucheza. Ukifika kwa Age mate yako unajiona we uko huko, ukifika kwa mama unajiona uko huko. So kuna changamoto, na ukipata mwanaume mwenye hata kuelewa ama watu wasipokukuelewa, my friend, unaweza ukafanya mistake nyingi zenye utakuwa unakuja kujua baadaye. So ni changamoto. Kama mtu anaweza tu jitunza, kujieka, ugrow, yani uolewe wakati wake, mi naweza sema ni better than pia kuzaa ukiwa mdogo. Juu changamoto za ukizaa ukiwa mdogo ni nyingi, ni nyingi sana sana sana. Alafu imagine umezaa ukiwa under age na una bwana, huyo mtoto unamlea peke yako, my friend, hapo ndio unapitianga challenges. Kabla huyu mtoto akuje akue, kabla wewe kuje ugrow, kwa sababu unajua una grow, kabla ukuje ugrow, my friend, unakuanga umepitia changamoto. Lakini yote tisa kumi tunasema alhamdulillah, kwa sababu Mungu alikuwa na sababu, na Mungu alikuwa anajua wa hey, guys, huh?
Why more? Why more? Many, many.
Yeah, kida baadaye hati nas bara.
Bara? Oh.
Fi mrukia.
Looking for cutting. After then cutting.
Mnaona guys, mamboga zimeletwa nyingi nyingi nyingi. Hii ni murenda. Unaona? Hii ni murenda. Hii inafanana na jajir lakini sio jajir. Ni kama tuite kanzela. Unajua kanzela? Kanzela. Kanzela na ki Kenya tunaitanga, kuna mboga tunaitanga kanzela. Sasa nataka nitengeneze. Ingine tumepeana ni nyingi saa hizi. Si nilionyesha kwa shamba? Ni nyingi. Na unaona hii ni nzuri sana. Hii murenda. Si mnajuanga murenda ni nzuri sana. Inaitwa mrukia. Haya ndio hii. Hii kanzela, hii ni kanzela ya huku. Sijui kanzela inaitwaje na Kizungu na sijui inaitwaje na Kiswahili, tunaitanga kanzela. Ni nzuri sana. Na ni nzuri sana kwa hii, ukiosha vizuri unaweza ukatengeneza nini? Ukatengeneza juice yake, ukablend, ukakunywa. Ni nzuri sana, inasaidianga kidney. Sasa hivi venye tuko season yake, nakumbuka wakati baba alikuwa huku nilikuwa namtengenezea jug moja anakunywa, na hizi miti yake yote unatengeneza, una blend. Hii hata sitakata. Hii hata kuna maana ya kukata. Mnaona inaitwa kanzela. Wa Kenya, kanzela ndio hii. Ni nzuri sana. Halafu hii ni nzuri pia kwa vidonda za tumbo, hii mrukia. Na ni nzuri kwa wenye watu wako na bawasiri, inalainisha choo, inakuwa nzuri. So guys, mnaona mkikaanga na mimi kuna vitu tu zinatokelezeanga. Si lazima tuende na topic moja, tunaweza ongezea topics. So tupate faida mbili ya magonjwa, ya mboga. Ndio hii imekuja imetupata hapa kwa meza. Sasa hii tutatengeneza, tutapikia ugali. Sawa guys, simubarikiwe, video sikuwe refu sana. Nimalize kiredo yenu. Barikiweni sana.